Tatu.
We have taken our position as police officers to enlighten them that they are supposed to make sure that they are integrity driven and that anyone that is found involved in an element of corruption, it will be at his own peril.
Murang'a County is one of those counties that we have worked with very closely. For instance, as we speak, we have carried out a corruption risk assessment that is going to help Murang'a County to know where the weaknesses, where the challenges are, and make recommendations on what they need to do to strengthen accountability, improve service delivery to the people of Murang'a County.
Mfanyikazi yote ambaye atakuwa ameshtakiwa na mambo ya ufisadi, bila shaka tutachukua hatua. Kunaye ambaye kwa hivi sasa tumemwambia arudishe takriban 800,000. Kunaye pia mwingine tumemwambia hivyo hivyo ambaye yuko katika idara ya ukulima. Pili, tumeleta mambo ya automation. Watu wanatumia mbinu za kisasa kulipa pesa mbalimbali, kwa mfano parking cess zile zinalipwa katika soko zetu.
Wanawake kaunti ya Mandera wameungana kwenye kampeni ya kukabiliana na dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana chini ya kauli mbiu ya wekeza ili kuzuia dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana. Kaunti ya Mandera inajizatiti kuhakikisha inakabiliana na uovu huu.
Inta joogtaa meeshaan jooga waa lagu sheegay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheria ya Kiislamu haikubali mwanamke kunajisiwa, mwanamke kupigwa, mwanamke kufanyiwa hizi dhuluma ya kijinsia. Also wanawake sana sana tulifanya survey juzi na tukapata kwamba wanaume pia wamekuwa wakicomplain sana kwamba kina mama wanawafanyia verbal abuse.
Be a voice of survivors and for association of movement that fight for women rights. We can all do something to empower survivors and prevent and reduce gender-based violence.
Tafadhalini wasichana wetu, vijana wetu, wababa zetu wako hapa, wamama wenzangu, tujaribu tuzuie hii vita, tupigane na hii vita juu ya wasichana. Hiyo mkono red imesema ni nini? Stop, hakuna excuse.
Misa ya wafu ya watu wanne walioripotiwa kufariki baada ya kupigwa kitutu karibu na chuo cha mafunzo ya wanajeshi ilifanyika hapo jana katika eneo la Chebarus katika kaunti ya Uasin Gishu. Wanne hao walizikwa kwenye ibada iliyotawaliwa na semi za fidia na kutafuta suluhu ya kudumu baina ya wakaazi na maafisa wa KDF. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwenye misa ya wafu iliyoandaliwa katika eneo la Kapchurman, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, wakazi wa maeneo haya walionekana kuchoshwa na mauaji ya kiholela yanayosemekana kusababishwa na maafisa wa jeshi, yani KDF.
Tunahuzunika sana kwa ajili ya watoto wetu ambao wamekufa. Hii watoto wamekufa, hawa ni wa safari ya pili sasa.
Iko Kiplombe Ward. Mimi nataka tujiulize kama watu wa Uasin Gishu County na watu wa Kiplombe, what is the economic value ya hii barracks kukua hapa Kiplombe? Tuweke 3% ya any recruitment ambayo itakuja hapa barracks ikuwe ni ya watu wa Kiplombe, kwa sababu hii barracks iko Kiplombe Ward.
Pale barracks walikuwa na celebration ya ordinance pale Ngano, walikuwa wanasherekea, wanaaga wale wafanyikazi walioleta madhara hapa, kusema asanteni na wamepigwa transfer waende. Ni sawa, endeni, lakini Kenya bado ni hii, sio? Iko sawa? Endeni, lakini bado Kenya ndio hii. Mnaposherekea wakati sisi tunalia, Mungu hakuna safari ameenda, aliwaona.
Baada ya sisi kukutana siku ile, mkanituma kwa president Na tukaongea na president, tukaongea mambo ya hapa. Jambo ambalo lilikuja juu sana ni tuhakikishe, tuharakishe hao nyinyi watu mpate mashamba yenu. Ndio hii story yote ya kuibia na kufanya nini na ukasirikiana na jeshi ikwishe.
Aidha, wameitaka serikali kuharakisha uwepo wa hatimiliki na kutengeza ua la kuzingira na kuzuia kituo hicho.
Tunataka kuambia watu hawa ambao wanafanya biashara ya mahindi, ya kupanda mahindi hapa na ukataze wananchi wasilime hapa, mambo yao tunaangalia sana.
Wanne hao walifariki mnamo Jumamosi iliyopita kwa kile kilichotajwa kuwa uvujaji wa damu kwenye viungo vya mwili baada ya kupigwa.